Hivi wewe kwa nini ujiongezi? Yaani kwa hizo akili zako robo unafikiria utalala humu ndani? Unadhani utalala kwenye hiki chumba au? Yaani umekaa kabisa hapo na akili zako finyu, ukadhani mimi na mume wangu kipenzi tutashare hiki kitanda na wewe? Ujiongezi.
Sikia Chioma, najua ninachokifanya, kwa hiyo punguza makelele.
Unasemaje wewe? Mimi nipunguze makelele ndani ya nyumba yangu? Unachekesha sana binti. Kwa sasa hivi unajifanya una ubavu. Unaweza ukaongea kama kasuku makelele. Sikia, naomba utoke chumbani kwangu.
Wewe kama nani?
He?
Sikia nikupashe. Usinione na kisura changu cha upole ukaona najidekeza kwa bwana, ukaona kama mimi saizi yako sana, ukaniona kama mimi level yako, afu ukaona kama mimi maji yako. Unaweza ukayaingia ukayanawa, unaweza ukaingia ukayaoga. Chioma, mimi sio saizi yako, mimi sio level yako. Huu mwili unaouona sio puto, huu mwili ni wa chuma. Nikikutaka nakukunja na nakuvunja kama kijiti ninavyojisikia mimi.
He? He, koma wewe. Kwa mimi kukuambia kidogo tu utoke chumbani kwangu ndo maneno yote hayo yanakutoka. He? Unanitishia kunipiga mimi, unataka kuniua ndani ya nyumba yangu mwenyewe?
Nakuonya tu, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi. Humu ndani siondoki, sinyanyuki na sitoi mguu wangu mpaka alonileta humu ndani anionyeshe wapi naenda. Sio kwa kimdomo chako, sio kwa makelele yako. Ogopa kitu kinaitwa mwana, maana hujui tafsiri yake. Mwana Isaya we.
Ah, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nyumba yangu imeingiliwa na mwanaharamu. Utaniua mimi we. Mungu wangu nakufa. Mungu umeamua kuniletea shetani nyumbani kwangu mimi.